Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Barabara kabisa. Moja kati ya tukio kubwa ambalo siku ya leo limeweza kutrendi sana ni kuhusiana na mchezaji wa klabu ya soka ya Simba anayefahamika kwa jina la Chris Kope Mutshimba Mugalu, ambapo tumeona mchezaji huyu ameweza kubebeshwa lawama kwa kikosi cha Simba kuto kufunga katika michezo miwili, ukianzia mchezo wa Simba dhidi ya TP Mazembe ukiwa ni mchezo wa siku ya Simba Day, na ule mchezo wa Simba dhidi ya Yanga ukiwa ni mchezo wa fainali ya Ngao ya Jamii. Ukiangalia mchezaji Chris Kope Mutshimba Mugalu hakuwa na mchezo mzuri katika michezo hiyo miwili. Kwa upande mwingine mashabiki wengi wameweza kumbebesha lawama nyingi mchezaji Chris Kope Mutshimba Mugalu kwamba kiwango chake kimeshuka na sasa hastahili kucheza ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Tumeweza kumshuhudia baba mzazi wa Haji Sunday Manara, mzee Manara ameweza kusema kwamba Mugalu hafai kuichezea klabu ya soka ya Simba. Mzee Manara amemzungumzia mchezaji wa Simba dhidi ya Yanga baada ya kucheza katika dakika 90 lakini hakuonyesha kiwango kizuri. Manara anasema hivi: Simba wanahitaji striker zaidi ya Mugalu. Ni mchezaji mzuri, lakini kwa level ya Simba wanatakiwa kuwa na striker ambaye akipata nafasi tatu au nne anafunga goli moja. Mugalu kwa sasa hana level ya kuchezea Simba. Faida yake ni nguvu kumiliki mipira, lakini inakuwa kwenye kuichezesha timu, kuichelewesha timu kupata ushindi. Kitendo cha kocha kumwacha Boko nje kisha kuanza na Mugalu ni ile kasumba ya kuwaamini wachezaji wa nje zaidi, huku tukiacha wachezaji wazawa benchi. Ni maneno mazito na lawama nzito hizo kutoka kwa baba Haji Sunday Manara. Sasa baada ya mchezaji Chris Kope Mutshimba Mugalu kuona kwamba amebebeshwa lawama zote hizo, sasa ifahamike siku ya leo kuna moja ya akaunti yenye followers zaidi ya 100,000 kunako Instagram imeweza kuposti ujumbe unaosema hivi: Akaunti hii ni ya zamani ya Chris Mugalu ikiwa imeandikwa striker Mugalu, imeweza kuandika maneno ambayo inawakejeli mashabiki wa klabu ya soka ya Simba, na watu wameweza kuingia kwa undani zaidi kuhusiana na tukio hilo kuona kwamba Mugalu amewakosea mashabiki. Lakini ifahamike hii siyo akaunti official ya Mugalu. Akaunti yake imeweza kuhakiwa na kitu ambacho kimeweza kuzungumziwa si sahihi kwa upande wa Mugalu. Kwa sasa hana akaunti ya Instagram. Ujumbe ulioandikwa kwenye hiyo akaunti ya Instagram unasema hivi: Je, haitoshi kwako kuwa mnafiki na kukutana wakati ninashinda ubingwa unasema mimi ndiye bora na nikishindwa unanitukana. Unafiki unatosha kwao, akimaanisha kwamba mashabiki wa Simba wakati anashinda magoli hawamsemi, anashinda magoli na kuisaidia klabu ya soka ya Simba kuibuka kuwa mabingwa, basi watu wanamsema yeye bora, lakini pale anaposhindwa kwa sababu inaitwa ajali kazini, mashabiki wanaanza kumtukana. Anasema huo ni unafiki. Ni maneno mazito kutoka kwa Chris Kope Mutshimba Mugalu. Sasa baada ya taarifa hii kuzagaa na baadhi ya taarifa kusema kwamba taarifa hiyo iliyokuwa ikitangazwa si rasmi, akaunti ya Instagram ya Chris Kope Mutshimba Mugalu. Sasa kupitia kwa mchambuzi wa soka wa Clouds Privaldinho Shayo ameweza kuzungumzia kidogo kuhusiana na sakata hili la hiyo akaunti ya Instagram. Cha kwanza ameweza kuposti picha ikionyesha ndani ya hiyo akaunti watu ambao wameweza kuifollow, basi kuna CEO Barbara, kuna Clatous Chama, kuna Hussein Kita Mlinga, kuna Toto Kafu Engineer. Hao wote ni viongozi wa klabu ya soka ya Simba. Kwa nini wanasema hiyo akaunti sio ya Mugalu wakati ina viongozi kibao wa klabu ya soka ya Simba Sports Club? Kwa chini Privaldinho anasema hivi: naona baadhi wakisema akaunti ya Chris Mugalu Insta sio sahihi. Huo ukurasa umefuatwa na viongozi waandamizi wa klabu ya Simba na ukurasa wa CAF sasa Inaleta ukakasi kuthibitisha hilo. Simba wanapaswa kutoa tamko rasmi kuhusu ukurasa huo ili kuondoa sitofahamu. Otherwise huo ukurasa kama ni kweli haupo mikononi mwa Mugalu utaendelea kutoa taarifa na kumchafua Mugalu. This is not our fault, kwa sababu mazingira yanaonyesha kuwa viongozi wa klabu wanautambua huo ukurasa, hivyo huwezi kulaumu mwandishi kwa kuchukua taarifa kutoka kwenye ukurasa huo. Simba watoe tamko kisha akaunti iripotiwe, ifungiwe au arudishiwe Chris Kope Mutshimba Mugalu. Sasa baada ya taarifa kuwa nyingi kulaumu kwamba kwa nini Mugalu amefanya kitendo hiko cha kuwadhihaki mashabiki wa Simba Sports Club, sasa Simba wakaamua watoe tamko zito, kwa sababu Simba inaongozwa na watu wakubwa, basi wakaamua watoe tamko zito. Cha kwanza wameweza kumposti Chris Kope Mutshimba Mugalu the Animal, kisha wakaandika hivi: Simba ni familia kubwa iliyotawaliwa na upendo na mara zote tutabaki kuwa wamoja. Ndiyo maana halisi ya nguvu moja. Kurasa zote zinazotumia jina la mchezaji wetu Chris Mugalu sio sahihi, yani ni feki. Kwa sasa Chris Mugalu hatumii mtandao wa Instagram na atakapokuwa tayari kufungua ukurasa wake tutawajulisha. Ni maneno mazito kutoka kwa klabu ya soka ya Simba Sports Club wakijaribu kuzungumzia kwa hichi ambacho kinaendelea kwa sasa, kikidai kwamba Mugalu amewadhihaki mashabiki wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Sasa wameweza kuthibitisha kwamba taarifa ambazo zinaongelewa kwa sasa si taarifa rasmi kwa sababu Mugalu hana akaunti ya Instagram. Kwa hiyo taarifa ambayo tumeweza kuletea hapa, kumrazi mpenzi mtazamaji, sisi ni waandishi na tuweza kufuata kile ambacho kiliweza kuandikwa katika ukurasa huo, na sasa tumeweza kuletea tena taarifa kwamba taarifa ambazo zinatembea ndani ya ukurasa huo si taarifa rasmi na Simba Sports Club wao wenyewe watatupa ukurasa rasmi wa mchezaji Chris Kope Mutshimba Mugalu. Bwana, dondosha maoni yako kutokana na Mugalu kupewa alama hizi. Kwa upande wako unaongelea vipi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.